Alipokwazika baada ya Mungu kuukausha ule mtango. Ukisoma kitabu cha Yona utazipata hizo habari. Lakini pia haeleweki naye, hubadilika kila wakati. Wakati mwingine ana furaha, wakati mwingine pia ana huzuni. Ni watu wa lawama sana. Ukifanya zuri atatafuta aone cha kulaumu, hata kama hakipo. Lakini pia kila kitu ukiangalia katika sura ya negative, yani haoni mazuri, ukiangalia kwa sura nyingine kabisa ya ubaya. Lakini pia hujipendelea mwenyewe, kila kizuri chenye faida hutaka kiwe chake. Huyu melancholic hujipendelea mwenyewe, kila kizuri chenye faida hutaka kiwe chake. Hutafuta mambo yake binafsi, mambo anayoyapenda ndio yafanyike, hutumika kwa faida yake kujitumikia. Hataki kufanya jambo kwa faida ya mtu mwingine, hufanya kwa faida yake yeye mwenyewe. Lakini pia ni mtu mgumu asiyekubali mambo ya wengine ila yake, asiyeshuka, hayuko tayari kubadilika, hupenda kuishi kwa sheria na msimamo wake mkali. Ni mtu wa kupenda kulipa kisasi kwa watu kama wamemkosea. Hii hutokea na matokeo ya hasira yake kali ndio humsababisha kutenda mambo hayo. Na udhaifu wake wa mwisho, asiyeenea au asiyetosheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie kundi la mwisho. Sema tutaeleza kwa ufupi ili uweze kuelewa. Tuangalie kundi la mwisho. Kundi la nne wanaitwa phlegmatic. Tuangalie na wao udhaifu wao, lakini pia tuangalie sifa zao ili tuweze kujifunza kitu hapo. Wakati nikiendelea kutafasiri somo hili, endelea kutafakari ni kundi gani ambalo upo, ili uweze kujitambua wewe na umtambue na mwingine, na uweze kujua namna ya kuishi na watu. Phlegmatic huyu ni mtu mtulivu, ni mtu mtulivu sana, lakini uwezo wake alionao ni mtulivu na mkimya. Ni watu wenye busara. Hata kama kuna kesi mahali fulani, yeye husikiliza na kutulia kimya, si mtu wa kuongea ongea sana. Ili aongee kuwe na sababu maalum ya kuongea. Ni mtu mwenye uwezo wa kusuluhisha migogoro mbalimbali inapotokea. Akiwepo yeye, migogoro huwa inatatulika. Lakini pia hapendi kujitolea kuwa kiongozi, ila mkimchagua kuwa kiongozi hufanya vizuri sana kwenye uongozi. Huyu phlegmatic ni mtu anaaminiwa sana na kutegemewa, kwa kuwa akiahidi huwa anatimiza ahadi zake. Ni mtu anayejitosheleza na amejipanga vizuri. Ana uwezo wa kuchekesha bila yeye kucheka, akiwa na uso mkavu kabisa. Hawezi kubadilisha misimamo yake alionayo, kama alichoamua ndicho anachokifanya. Hayumbishwi na watu humpenda. Lakini pia ni mwepesi kufuatana na mtu yeyote. Hufanya kazi vizuri anapohalasiwa na mtu mwingine. Maana yake yeye hawezi kujituma kwa sababu ya ule utulivu wake sana. Kwa mpaka ahalasiwe au hahamasishwe na mtu mwingine, ndipo huifanya kazi. Lakini pia ni mtu ambaye si mwepesi wa hasira na huwa hana kisasi, mpenda amani, mtulivu na mtu rahisi kushirikiana naye. Phlegmatic huwafanya watu kumsikiliza kwa sababu ya hekima aliyo nayo ambayo Mungu ameiweka ndani yake, na pia hutoa ushauri mzuri. Hebu tuangalie pia madhaifu yake. Naye pia ana madhaifu yake, kwa sababu ndio kundi la mwisho. Pia tuangalie madhaifu yake kwa ufupi, alafu tumalizie somo letu kwa dakika chache. Udhaifu wake phlegmatic ni mtu asiyesifia wala kuona zuri kwa wengine. Hiyo ndio shida yake. Hata kutembea kwake ni mvivu, ni mtu ambaye anajivuta. Katika mambo yake ni mtu wa polepole, hana haraka, ni mtu hufanya mambo taratibu, lakini pia hufanya kosa huku akijua. Lakini pia ni mbinafsi sana, ni mtu anayejijali mwenyewe, hujiweka mbele wala hapendi kujitokeza au kujitolea. Hajiweki mbele, hajiweki mbele kabisa, hapendi kujitanguliza, hupenda kujibakiza nyuma ili wengine wamwambie afanye. Lakini pia huyu sio mtoaji, sio mtu wa kujitoa. Lakini pia hawezi kufurahishwa. Lakini pia hupenda wengine wamheshimu na wamtumikie. Lakini pia ni vigumu sana kwake kufanya maamuzi kwa ajili ya ule uzito wake. Hufanya maamuzi yake taratibu, hana haraka kabisa. Huo ni udhaifu wake phlegmatic. Lakini hakuna cha kumshangaza wala kumshitua yeye, yote huona vitu vya kawaida. Yeye hupendelea mambo mepesi na ushawishi kufuata jambo la haki tu, na hii humfanya ajishushe viwango. Lakini pia huwajua watu na huwa hawafurahii sana. Kwa kifupi, maana yake ni mwepesi wa kuwatambua wengine kwa haraka, lakini yeye hayaoni madhaifu yake. Na hii tu ni baadhi ya mambo ambayo tumeyaona, ambayo tumekuandalia siku ya leo katika makundi manne ya wanadamu, ili uweze kujitambua personality yako ulionayo, lakini pia utambue na personality ya mwingine pamoja na udhaifu wake, ili ujue nini cha kufanya. Na kwa kufikia hatua hiyo, tumalizie somo letu linalosema utafiti katika ndoa. Baada ya kuwatambua wanadamu katika makundi yao na tabia zao, kuna kitu ambacho umejifunza kitakusaidia tunapomalizia kutafakari somo hili la utafiti katika ndoa na kuwajua wanadamu katika makundi yao, ili ujue namna ya kuishi na watu wengine. Tukirejea katika swali letu la awali kwamba kwa nini watu wengi huonekana kama wamebadilika, unachopaswa kujua kuwa wewe mwenyewe uko katika kundi gani, pointi ya kwanza. Pointi ya pili, kwa kuwa kadiri unavyoona mauzi na mabaya wanayokufanyia watu wengine kwako wewe, ndivyo ambavyo na mwingine anaona mabaya na mauzi unayomfanyia yeye. Kwa kadri unavyomtendea mwingine mabaya, ndivyo ambavyo na yeye anavyokutendea mabaya. Kwa hiyo kadri Unavyotenda mabaya kwa mwingine ndivyo ambavyo na mwingine anakutendea mabaya. Kwa hiyo ukitenda mazuri kwa mwingine ndivyo ambavyo utajitengenezea mazuri wewe mwenyewe utakayotendewa, kwa sababu wewe umewatendea wengine mazuri, ndivyo ambavyo na mwingine atakutendea wewe mazuri. Tukiangalia katika kitabu cha Warumi 12:21, tusome kidogo hapo katika Biblia. Warumi 12:21, neno la Mungu linasema, Warumi 12 mstari wa 21, usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema. Usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema. Baada ya kujitambua kuwa katika makundi haya wewe uko katika kundi gani, na umemtambua na mwenzako yuko katika kundi gani, unachopaswa kufanya ni kuwa wewe mwenyewe unapomfanyia mwingine mabaya, jua na wewe yanamuumiza yeye uliyemfanyia. Hivyo unachopaswa ni kumfanyia mazuri mwingine ili aweze kuyafurahia, ndipo na yeye akufanyie wewe mazuri. Kwa kadri unavyoendelea kumtendea mwingine mabaya, ndivyo ambavyo na yeye anavyokutendea mabaya. Hivyo utakapoona kuwa mwenzako amebadilika, haijalishi ni mume au mke, jua kuwa hajabadilika. Na hili linathibitishwa katika kitabu cha Yakobo 1:17. Tuangalie mstari huo alafu tuendelee. Yakobo sura ya kwanza na mstari ule wa 17. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17 inasema, Yakobo 1:17. Neno la Mungu linasema, Yakobo 1:17 anasema, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Tafsiri yake ni nini? Kwamba Mungu anapotoa kitu kumpa mtu, humpa kitu kilicho kamili. Hatoi kitu kilicho nusunusu. Hatoi kitu kinachobadilika na kugeuka geuka, humpa kilichokamilika. Wala kwake hakuna kubadilika, wala kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Pengine umeoa au kuolewa bila kuomba. Unaweza ukatetea sentensi hii kwamba yaweza umeoa au umeolewa na mume si wa kwako au mke si wa kwako. Unaweza ukasema ndio maana nafanyiwa mambo haya kwa sababu mtu huyu si haki yangu. Lakini ninachofahamu ni kwamba katika kitabu cha Mathayo 7:11, ili uelewe pointi hii, katika kitabu cha Mathayo 7:11, Mathayo 7:11 anasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Kwamba kama sisi wanadamu tuna uwezo wa kuwapa watoto wetu vitu vilivyo vizuri, je, si zaidi sana Mungu mwenye haki anaweza kutupatia sisi vitu vilivyo vizuri? Ndivyo. Kwa hiyo hawezi kutupatia vitu vilivyo vibaya, yeye hutupatia vilivyo vizuri. Maana kama sisi ambao ni waovu tunawapatia watoto wetu vilivyo vizuri, ni zaidi sana Mungu wa mbinguni mwenye haki kutupatia sisi vitu vilivyo vizuri. Kwa sababu hiyo Mungu hutupatia vilivyo vyema. Hivyo tunapotamani tupate mema, tunapaswa kuwatendea wengine mema. Tukitenda mabaya tukumbuke na kujua kuwa na sisi tutatendewa mabaya. Kadri tunavyotamani kutendewa mazuri na wengine, tujitahidi sana sisi tuwatendee wengine mazuri, ndipo mazuri yatakapokuja kwetu tukitendewa na wengine. Tafasiri yake ni nini? Kwamba kama sisi tutadumu sana kuwafanyia wengine mabaya, maana yake tutatengeneza mabaya zaidi juu yetu sisi. Hivyo ukitaka mwenzako akutendee mazuri, jitahidi sana kumtendea mazuri. Ukitenda mabaya usilalamike, kwa nini unatendewa mabaya? Hiyo ndiyo kanuni ya Mungu. Katika mstari wa 12 hiyo 7 anasema, basi yoyote mnayotaka mtendewe na watu, nanyi watendeni hivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati na manabii. Kwamba hiyo ndiyo sheria ya Mungu, kwamba tukitaka tutende mema, tutendewe mazuri, na sisi tuwatendee wengine mazuri. Hiyo ndiyo kanuni ya Mungu, na hapo tutakuwa salama. Kwa hiyo Ukiona mke au mume amefanya jambo tofauti na ulivyomzoea, jua hajabadilika, bali anaonyesha asili yake, jinsi alivyo, tabia yake na mwenendo wake, jinsi alivyo. Maana yake nini? Wakati unamuoa au unaolewa, maana yake mtu uliyeoana naye kuna wakati hujitahidi kuyaficha mapungufu aliyo nayo ili aweze kumfurahisha mume au mke wake. Hivyo katika kipindi cha uchumba hujitahidi sana watu wengi kuwafanyia waenzi wao mazuri, kujitahidi kujishusha. Kama ni watu wa hasira hujitahidi kuwa wapole. Kama ni watu waliokuwa na tabia mbaya hujitahidi kufanya yaliyo mazuri ili waweze kupata mume au mke. Mnapoendelea kuishi, kuna hali ya mazoea na hali ya kujisahau. Kwa hiyo hajabadilika, usifikiri kabadilika. Maana yake ameirudia tabia yake ya mwanzo alivyo. Sasa inakuja picha halisi ya yeye namna alivyo, kwamba huyu ndiyo fulani. Kwa maisha yake atakayokuwa akiishi au atakaoishi, si kwamba akabadilika, maana yake ameirudia asili yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndiyo picha yake halisi na ndivyo alivyo. Lakini suluhisho la jambo hilo si kwamba umuache au muachane au uachike. Hapana. Jambo la muhimu ni kujipanga namna ya kuishinda na kukabiliana na hali hiyo. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ameumbwa katika namna ya tofauti na mwingine, na tabia ziko kwenye damu ndani ya mwanadamu, amezaliwa nayo. Kwa kuwa zingine tumerisi kutoka kwa baba zetu na mama zetu, bibi zetu na babu zetu, namna walivyokuwa wakifanya na walivyokuwa wakiishi. Ziko tabia tumerisi. Kwa hiyo tabia hizi huwezi kuziondoa kirahisi kama tunavyofikiri, na wala huwezi kumbadilisha mtu kirahisi kama tunavyofikiri. Jambo la msingi, haya yote tumkabidhi Mungu, ndiye anayeweza kuubadilisha mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu. Na mfano mzuri tunauona kwa Sauli katika kitabu cha Matendo sura ile ya 9. Kwa ufupi sana, ili tuweze kumalizia somo letu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9, namna ambavyo Mungu aliweza kumbadilisha Sauli aliyekuwa jambazi na baadaye akabadilika akawa mtumishi wa Mungu na aliyefanya kazi kubwa zaidi kuliko mitume wote waliomtangulia. Biblia inasema katika kitabu cha 9, Matendo ya Mitume 9:1, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu ili aweze kumpa barua za kwenda Dameski alizoziandika kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri kawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza nuru kote kote kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi Bwana Yesu unayeniuzi wewe. Lakini simama uingie mjini, nao utaambiwa ya kupasayo kutenda. Ndivyo ambavyo Sauli alikutana na Yesu, akapigwa upofu na akabadilika. Na baadaye alipofika kule alikoelekezwa kwenda kwa mtu mmoja anaitwa Anania, Anania alimwombea, na baada ya kumwombea basi Sauli akabadilika akawa mtumishi wa Bwana, na hapo akabadilishwa jina akaitwa Paulo, mtume wa Kristo. Hivyo ni Mungu peke yake ndio mwenye uwezo wa kumbadilisha mwanadamu. Kwa sisi binadamu haiwezekani, kwa kuwa hizi tabia tunazo na ziko ndani ya damu, ndani ya miili yetu, tunaishi nazo, tunatembea nazo, na zingine tunaiga tu kutoka kwenye jamii tunazoishi, na zingine tunaambukizana sisi kwa sisi kati ya mke na mume, kwa sababu tabia ziko kwenye damu, tunaambukizana pia, na zingine tunaona na kuiga kwenye makundi yanayotuzunguka. Hivyo basi, jambo la msingi tumkabidhi Mungu mambo haya yote, ndipo ndoa zetu zitakuwa salama, ndoa zetu zitakuwa vizuri, Na tutajua namna ya kukabiliana na changamoto tutakazokutana nazo katika ndoa zetu. Mungu akubariki kwa somo hili. Endelea kutafakari na tutaendelea kuletea masomo mbalimbali yanayohusu mambo ya ndoa, lakini pia mambo ya kimungu. Endelea kufuatilia na Mungu akubariki sana. Amen.